Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Francis ametoka hapa, amesoma la kwanza mpaka la saba hapa. Kwenye siasa ndio mtaji. Maana una watu wa miaka 7 mliosoma nao pamoja. Amefanya kazi Makete, akaenda Chimala, akakaa, watu wa Chimala wakamwamini, wakampa ubunge. Huo ni uthubutu mkubwa sana. Wakati Francis anafariki, Kamonga tulikuwa naye kule, akaniambia naondoka naenda Ludewa kwenda kushiriki maandalizi ya mheshimiwa mbunge. Huo ni upendo mkubwa sana. Na mimi naamini kwamba mbunge Kamonga amepata gap kwa sababu alikuwa na kaka wanashauriana mambo ya huku Ludewa. Kwa hiyo sisi watu wa Njombe kule bungeni tuna wabunge kama 7 wanaotoka kwenye mkoa wetu, lakini wabunge wa maeneo tofauti. Jamii yetu iendelee kuwajenga watoto wa Njombe, waendelee kubeba imani na mabalozi wazuri nje ya mkoa wetu. Somesheni watoto, watunzeni vizuri, wataendelea kutuwakilisha. Kwa sisi tuna wabunge 7 wa mkoa wa Njombe, lakini tuna wengine ambao wako nje ya hapa, na tunajivunia sana watoto wa mkoa wetu namna ambavyo wanafanya vizuri huko. Niwape pole sana wabunge wa mkoa wa Mbeya kwa kumpoteza kaka, mtu ambaye alifanya naye kazi kwa ukaribu sana, Mheshimiwa Sunga, Mary Prisca na timu nzima ya watu wa Mbeya, tunawapa pole sana. Lakini ipe pole sana kanisa Katoliki, mmepoteza mtu ambaye alikuwa taswira halisi ya Mungu kwenye Ukatoliki wake. Misiba ina maneno mengi sana Mama Francis, mengi hayataisha. Hata mimi leo nikifa watapatikana wachawi. Nikifa hapa, oh, yule mtaka angekuja kuwa mbunge kwa walimuua. Kwa maneno yapo mama yangu, wewe ni mtu mzima. Yabebe, yasahau, mpe Mungu nafasi. Ametuumba, kila mmoja ameandaliwa siku yake ya mwisho itakuwaje. Wote hapa hatujui. Kwa yabebe, yastahimili. Kikubwa shikamana na familia yako, simamia vitu vyako, watoto hawa na wajukuu wakute kwamba babu yetu alikuwa mwamba. Aliweka hiki na wakikute. Ameweka heshima ya jina lake, litetee, shikamanisha watoto wako na wanafamilia. Umetoa heshima kubwa. Wewe na hawa watoto mngesema tuendi Lugarawa, hakuna mtu ambaye